الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunamaliza sehemu ya mwisho ya kisa cha Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Kikao kilichopita tulikuwa tukimzungumza mmoja katika ndugu zake Yusuf alayhi salam aliyetangulia kubeba ile kanzu, bishara kwa babake ya kukutana na Yusuf. Na alipofika alifurahi sana babake Yaqub kama tulivyoeleza, na kumwombea mazuri. Kisha baada yake akamuuliza, kaifa Yusuf, nieleze mwanangu Yusuf, ulimuona vipi hali yake? Qala huwa maliku Misra, akamwambia babangu jambo ambalo ni la furaha kubwa, kumbe ndiye mfalme wa Misri. Yaqub alayhi salam qala ma asna'u bil mulki, akamwambia mwanawe Rubini, ufalme wa Yusuf unafaa nini? Yusuf hata awe mfalme, nini ambalo la maana zaidi kwa ufalme wake? Kaifa tarakta dinahu, wewe nieleze Yusuf ulimuona dini yake, ana dini gani? Qala huwa ala alislam, akamwambia usio na hofu, Yusuf alayhi salam dini yake ni Uislamu. Faqala Yaqub alayhi salam alana tammat an-ni'ma, akasema basi neema imekamilika na mwanangu yuko katika maisha ya raha maadamu yeye ni Muislamu.
Anakaa nyumbani.
Hapa baada ya kuzungumza na mzazi wake na wenzake wako nyuma, msafara ule ukafika nyumbani kwa Yaqub, ikawa ni mazungumzo ya furaha kweli kweli. Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam tajahaza huwa wa auladuhu wa ahluhum ajma'un, alijiandaa yeye na wanawe na watu wao wote. Wahajara Yaqub bibanihi wa ahlihi ila Misra liliqai ibnihi Yusuf. Nabii Yaqub akafunga safari, anahama moja kwa moja ardhi ya Kanaan kwenda Misri kuishi na mwanawe Yusuf alayhi salatu wassalam. Ukatoka msafara huu, Yaqub na watu wake wanaelekea Misri. Falamma ukhbira Yusuf biiqtirabihim, Nabii Yusuf alayhi salam alipoelezwa kwamba msafara uko karibu, Nabii Yusuf alayhi salam likamalihi wa adabihi rafi' kharaja liistiqbalihim. Adabu alikuwa nayo Nabii Yusuf na heshima yake, hakumngoja babake Yaqub aje mpaka ndani ya Misri, alitoka kwenda kumpokea babake kwa furaha alikuwa nayo na heshima kwa mzazi wake Yaqub. Na mzazi ana daraja kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Baqara alipoeleza masala ya hija, kisha akawaeleza waumini wanapotoka Muzdalifa, wanapokwenda Mash'ar al-Haram, wawe watamtaja Mwenyezi Mungu sana. Fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi kama mlivyokuwa mkiwataja baba zenu au zaidi, Mwenyezi Mungu zaidi. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia, yeye ndiye ametuumba, kisha anatutaka sisi an nadhkurahu kadhikri abaina, iwe tunamkumbuka Allah kama tunavyokumbuka wazazi wetu, tusimsahau kama ambavyo sisi hatuwasahau wazazi wetu. Tumtaje sana Mwenyezi Mungu kama tunavyowataja kila mara wazazi wetu. Allah amepiga mfano lishiddati idhami haqi al-abi, kwa sababu baba ana haki kubwa sana baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Kwa Sayyidina Yaqub aliamua kutoka kwenda kukutana kumlaki babake akiwa nje ya Misri. Wa amara al-maliku umaraahu wa akabira an-nas bil-khuruj ma'a Yusufa litalaqi nabiyi llahi Yaqub. Mfalme naye Ar-Rayyan, Al-Walid bin Rayyan alitoa amri kwa wale viongozi wa Misri na watu wakubwa waheshimiwa ndani ya ardhi ya Misri, wote wawe watatoka pamoja na Yusuf alayhi salam kuweza kwenda kumpokea Nabiyullah Yaqub. Na Misri ilikuwa ikimtukuza sana na kumheshimu Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo ikawa ni msafara mkubwa, ardhi yani tuseme Misri nzima imetoka kumsindikiza Yusuf na kwenda kumpokea babake Yusuf alayhi salam ambaye ni Nabiyullah Yaqub. Sayyidina Yaqub amekuja na msafara wake, akafika mahali akawa anaona halaiki ya watu wanakuja wakiwa juu, wengine wana juu ya farasi. Kama tunavyojua zama zile msafara wa mfalme ulikuwa farasi na ule mkokoteni ambao huo unaburutwa, anakaa pale. Yaqub alipoona ule msafara, mwanawe alikuwa karibu, alikuwa Yahudha, akamwambia Yahudha, ahadha Firaun Misra, akamwambia huyu ndiye mfalme wa Misri, naona msafara wa watu wengi. Qala hadha ibnuka Yusuf, akamwambia la, huyu anayekuja ni mwanao Yusuf. Ndio watu wanamsindikiza na msafara mkubwa, na ndivyo anavyoheshimika ndani ya Misri. Hadha ibnuka Yusuf. Yaqub alayhi salam alishangaa sana kwamba mwanawe amefika daraja kubwa namna hiyo. Alipokutana Yusuf alayhi salam na babake, ile heshima alimkumbatia babake kwa mapenzi makubwa, dhammahu ila sadrihi, kwa faraha kwelikweli. Kisha baadaye akamtanguliza babake awe mbele na ile ule msafara wake na jeshi lile ambalo limemsindikiza kumlinda Yusuf wawe nyuma ya Yaqub, yani kuonyesha adhma, la tamshi amamahu wala tajlis qablahu, hutakikani kutembea mbele ya babako au kuketi kabla yake. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam akamtanguliza babake mbele ya msafara, kama kwamba yeye ndio na yeye ndiye mwenye heshima zote, Nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala Yaqub. Wakaingia katika ardhi ya Misri kwa furaha kubwa na heshima na taadhima kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi abawayhi wa qala udkhulu misra insha Allahu aminin. Walipofika sasa ndani ya Misri, Nabii Yusuf alayhi salam akawaambia babake Yaqub na yani wazazi wake, akamwambia udkhulu misra insha Allahu aminin, karibuni ardhi ya Misri, yani jisikieni uhuru katika mji huu wa Misri na muishi Misri aminin, aminina min almakhawif wa min kulli makruh wa min aljahdi walqahti, yani hii hamtakuwa na shida tena, muko kwenye amani, hakuna chochote ambacho kitakuwa cha kuwapa hofu wala dhiki, hamna njaa tena, hamna ukame wala lolote, mnaishi raha, aminin. Na kweli ayu amlin yan'amu bihi insanu abuhu maliku albilad ayakhafu min ahadin, mtu anapokuwa babake ndiye mfalme au mwanawe ni mfalme ametawala eneo lile, huyu mtu atakuwa na wasiwasi gani? Hakuna hofu atakuwa nayo, haogopi chochote, kwa sababu ule ufalme uko mikononi mwa mtu karibu sana naye. Kwa hivyo aliwaambia udkhulu misra insha Allah aminin. Maneno haya yalikuwa maneno matamu kuwakaribisha watu katika ardhi ya Misri waishi amani. Na hata mmoja katika wanazuoni anasema ibara hii ilichukuliwa na watu wa Misri Fi matari al-Qahira inda bawabatihi al-kabira. Kuna ibara hii kwenye unapokwenda airport ile international airport ya Cairo, utakuta bango kubwa limeandikwa maneno haya, udkhulu misra insha Allahu aminin. Lakini haya maneno alipoyasema Yusuf na wanaoyaandika wao tofauti. Yusuf alimwambia babake aingie pale amani, lakini sio amani alikuwa anaahidiwa Yaqub alayhi salam, tofauti. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam amempokea babake vizuri, kisha Allah anasema warafaa abawaihi ala al-arsh. Baada hapo heshima ya Yusuf akawaweka wazazi wake ala al-arshi. Arshi idha nusiba ila al-malik fahuwa makanu julusihi au sariru al-mulk. Arshi hapa inamaanisha kiti au sehemu alikuwa akikaa Yusuf alayhi salam, ni mfalme. Kwa hivyo akawapisha nafasi ile wazazi wake. Warafaa abawaihi ala al-arsh. Abawaihi, wazazi wake, utliqa ala al-abi wa zawju al-ab, anakusudiwa Yaqub alayhi salam na mkewe, ambaye mkewe huyu ni Lea khalatu Yusuf alayhi salam, yani khalati yake Yusuf allati tawallat tarbiyatahu, huyu ndiye alikuwa amemlea Yusuf na.